Yaani kama ni ule urafiki, alikuwa anapenda sana kuongozana na vijana, ni sio watoto wa kike. Watoto wa kike mpaka uwe na ujitahidi sana angalau uwe na katabia tabia fulani kanakovutia Mungu. Lakini kama utakuwa malaya malaya, nilikuwa siwezi kuongozana na mtu mzinzi huko amezini huku, alafu nikae na wewe, ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo haya maisha, watu wa Mungu, yananipa sana, ndiyo yaliyotengeneza msingi mpaka nimeweza kufika hapa. Yametengeneza msingi mpaka nimeweza kufika hapa. Sasa niseme kwamba nina uwezo wa kusema nikaongea, nikwambie, nikuhamasishe kuhusu utendaji wa Mungu, sio katika roho ambao utatokeza katika mwili huku nje. Maana Mungu huangalia roho, lakini wanadamu wanaangalia mwili. Mungu yeye anajua huyu mtu ananipenda kiwango gani, alafu watu hawa wanaangalia kwenye mwili huu wa nje, yaani sio hawazami rohoni, wanaangalia huku nje. Wewe unampendaje Mungu? Kwa namna gani? Kwa matendo yako. Huko ndiko ninapoonyesha huyu mtu anampenda Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo watu wengi asilimia kubwa imekuwa ni ngumu kuyaishi. Sasa wakiona mtu ambaye ana uwezo wa kuwakilisha maisha yake, hawa watu, mimi naishi kanisani, yaani kanisa liko kama hivi, baba amefika na mama, kanisa liko hivi, alafu sisi tunaishi mlango kama huu. Kwa hiyo unazijua kero za kanisani za kila kitu na vitu mbalimbali. Sasa kuna mmoja ameniuliza juzi, yule pale Ezekia, mtumishi Ezekia, nyosha mkono hivi. Aliniuliza swali juzi, akasema mama, mimi naomba nikuulize swali kwamba hivi kwa nini wewe, mimi nimeishi na wewe miaka 5 sasa, lakini sijawahi kuona umekwazika. Yaani sijawahi kuona umetoka hapa nje umenuna ama sijui umetuchukia ama umefanyaje. Yaani kila mtu anatoka huko na matatizo yake, unatupenda, unatuchekea. Inakuwaje afu mpaka tunabadilika? Nikasema hiyo isikupe shida mzee. Haya ni maisha. Msingi ulikuwa hapa nilipofundishwa, alafu akaja Mbarikiwa akanijengea msingi, watu wa Mungu, wa kumtambua Mungu vilivyo. Yaani wakujua nikishashika pale, kumbe Mungu mimi naweza nikatembea naye. Kwa vipindi vigumu ambavyo nyie mmesikia huku, story nyingi mlizosikia toka Mbeya huko, kuweza mimi kuwa hivi ilikuwa ni ngumu kabisa, haiwezekani kabisa. Lakini asante kwa Mungu kwa sababu ya vile nimefafanuliwa. Ombi langu kuu nilikuwa naomba Mungu, nitakujuaje? Tulikuwa tunakutana hivi, wewe nini kinakusumbua mimi sijui, ila mimi nilikuwa nalia kila wakati. Mamangu mzazi anajua, kila wakati nilikuwa nalia, maana naenda kwenye miparachichi kule chini nalia sana, kama Mungu utakujuaje, nitafanyaje? Alafu huu ushuhuda, watu wa Mungu, nikwambie kwamba kama mabinti jitahidi kujilinda. Yaani unaweza ukatokea mahali popote, usifikiri huyu Salome ni bahati yake itakuwa yani ndio hivyo hivyo, Mungu alimchoreshea kanjia, ni bahati tu hivyo hivyo. Hapana, kuna maisha ya kujilinda. Si unajua kuna vijana wanatutafuta. Ukiwa binti hawakutafuti? Walikuwa wananitafuta Rugombo huko, wananitafuta wote kina nani nisikutajie. Wote kina nani na nani na nani. Walikuwa wananitafuta vizuri kabisa. Na wengine walikuwa na uwezo na magari, wengine wakanileta mpaka simu. Enzi zile wanaleta mpaka simu, chukua hii simu. Lakini unakataa, unasema hapana, sitachukua. Fanya hivi, sitachukua. Kwa hiyo kuna maisha nilikuwa najilinda, kuna mtazamo nilikuwa nataka kufika mahali. Ndio maana nilijilinda kwa kiwango kile.